Yenye atanikubali anikubali tu, mimi sichagui kabila. Bora akuwe mtu mwaminifu, asikuwe mtu wa visirani. Lakini nataka ule demu mwenye maybe pia amejaribu ndoa ika. Nataka mtu yenye ako matured, sitaki mtu yenye ananisumbua. Nataka mtu yenye ako matured, akikuwa na mtoto mmoja haina shida. Lakini nataka mtu yenye ako serious.
Ehe, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Eliud.
Unaitwa Eliud. Eliud, umetoka wapi?
Busia.
Wewe ni msee wa Busia? Uko na miaka ngapi?
27.
Uko na 27 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Na Kamlolongo.
Wewe ni msee wa Mlolongo? Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alimbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukamwacha hapa na esho, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Eliud.
Unaitwa Eliud. Eliud, umetoka wapi?
Busia.
Wewe ni msee wa Busia? Uko na miaka ngapi?
27.
Uko na 27 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Mlolongo.
Wewe ni msee wa Mlolongo? Ehe. So bro, do you have maybe a kid?
Niko naye.
Uko na mtoto? Uko naye hapa Nairobi nyumbani ama ako na mamake?
Ako na mama yangu.
Ako na your mom ushago? Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuinbox kwa sababu nataka mtu wa kukaa naye.
Ehe, uko single unataka mtu?
Nataka mtu wa kukaa naye.
Ehe, umekuwa single maybe for how long?
1.5 year.
One and a half. One and a half bwana, pale Mlolongo, ile Mlolongo najua kuna karembo shaona tunapita kanapita kafanya.
Wako but hawa bado hajanipendeza. Nataka mtu yenye ako serious na akuwe matured. Sitaki mtu wa kunisumbua.
Ehe, wako lakini hujapata ule mwenye anakupendeza. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesho kupata dem mwingine as repeat the same same mistake.
Huyo msichana alikuwa mtu wa kunisumbua. Kazi ninafanya haitaki kusumbuliwa. Nikifika kwa nyumba inataka mtu yenye ametulia. Ukifika kwa nyumba maybe ni mtu wa kupiga makelele, kwanza visirani na vitu kama hiyo kwa mwanaume haifai. Hiyo ndio ilifanya mimi nikachukia hiyo tabia yake, ilikuwa mbaya. Haheshimu wazazi, yani alikuwanga tu mtu wa kusumbua tu, anaanza maneno ndogo ndogo, visirani ndogo ndogo, na unajua mimi ni mtu wa nimenyamaza, sitaki maneno meupe.
Ehe, unasema alikuwa na kisirani mingi na wewe mtu mwenye umenyamaza. Unasema kazi unafanya haitaki kisirani.
Haitaki kisirani kwa sababu mimi ni mtu wa barabara.
Oh, wewe ni mtu wa barabara. Barabara zinaje?
Driver.
Oh, wewe ni dere. Oh, wenyewe kazi ya udriver yenyewe haitakangi visirani mingi. Sasa fanya hivyo bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka dem anakaa aje?
Nataka dem, sichagui kabila, lakini nataka ule dem mwenye maybe pia amejaribu ndoa ika. Nataka mtu yenye ako matured, sitaki mtu yenye ananisumbua. Nataka mtu yenye ako matured, akikuwa na mtoto mmoja haina shida. Lakini nataka mtu yenye ako serious, yenye ako na miaka 20, 20, 25, 24 and below.
Ehe, unataka ule mtu mwenye ako serious, mwenye at least hata kama amejaribu ndoa ndio mtawezana.
Ndio tutawezana kwa sababu mimi nimeshajaribu, nimeshajua uzito wake.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje, wewe ni mrembo, unasikia qualifications zenye Eliud anasema, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesema maze, nimeona Eliud ameko sawa, ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
And last word, bora yenye atanipenda tu anipende, ajue niko na mtoto kijana na ako home, si ati ako na mama yake. Mimi ndio nilikuwa nashughulikia, ako nyumbani kwetu. Yenye atanikubali anikubali tu, mimi sichagui kabila. Bora akuwe mtu mwaminifu, asikuwe mtu wa visirani.
Hey, guys maze, kama uko hapo nje mnasikia qualifications zenye Eliud anasema. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.